Klabu ya Arsenal wanadaiwa kuwa tayari kupokea ofa nzuri kwa mshambuliaji wao Victor Gyökeres katika dirisha hili la usajili, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kukusanya fedha za kuwasajili viungo wawili Bruno Guimaraes kutoka Newcastle United na nyota wa Real Madrid Vinicius Junior. Gyökeres alijiunga na Arsenal msimu uliopita akitokea Sporting CP kwa ada ya takriban pauni milioni 54 na kufunga mabao 21 katika mechi 55 mashindano yote. Licha ya kuwa mfungaji bora Arsenal katika msimu uliomalizika kwa kutoa taji la ligi kuu England baada ya kusubiri kwa miaka 22, Gyökeres alikosolewa mara kwa mara kutokana na kiwango chake kutokidhi matarajio katika baadhi ya mechi muhimu. Hata hivyo, mchango wake ulisaidia timu kufikia mafanikio makubwa msimu uliopita. Ripoti zinaeleza kuwa Arsenal haitazuia kuondoka kwa mshambuliaji huyo endapo itapokea ofa inayoridhisha. Inadaiwa kuwa kocha ataendelea kumwamini Kai Havertz katika nafasi ya mshambuliaji wa kati, jambo linalofungua uwezekano wa Gyökeres kuuzwa ikiwa itasaidia kufanikisha usajili wa nyota wengine wakubwa. Atletico Madrid imekuwa ikitajwa kama moja ya klabu zinazoweza kuonesha nia kumsajili Gyökeres, hasa iwapo Julian Alvarez ataondoka kuelekea Barcelona. Wakati huo Arsenal anaendelea na mazungumzo ya kuwapata Bruno Guimaraes na Vinicius Junior, huku mazungumzo ya mkataba wa Vinicius na Real Madrid yakiripotiwa kutoenda vizuri. Mbali na Gyökeres, Arsenal pia inadaiwa kuwa tayari kumuuza Gabriel Jesus na Gabriel Martinelli ili kuongeza fedha za usajili. Wakati huu wa Manchester United inafuatilia uwezekano wa kumsajili Myles Lewis-Skelly, huku Christian Norgaard akikaribia kuhamia Everton kwa ada inayokadiriwa kufikia pauni milioni 7. Kwa update zaidi za kimichezo kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, tufollow kama Kasako Media. Usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Official Diaga.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.